Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Basi mara baada ya mahubiri mazuri kabisa, tendo linalofuata ni kurudia ahadi kwa wanandoa hawa ambao leo nao wanafanya miaka 25 ya kuishi katika sakramenti. Na msiniulize Baba Mweyunge na atarudia ahadi, yeye amesharudia mapema siku ya misa mafuta, mapadri wote wanarudia ahadi za upadri wetu. Kwa leo baba mjubile yetu Padri James Mweyunge na paroko wetu nitamkaribisha aje kushuhudia kurudia kwa ahadi yenu, maagano yenu hayo ya ndoa, na hatimaye basi mara baada ya hapo tutakiri imani kwa pamoja na kufuatiwa na maombi. Hivyo ni kualike Bwana na Bibi Edmund Bejumula mjongee mbele,
Mimi Edmund Cleophas Bejumula, utukuzwe e Bwana, maana kwa wema wako nilimpokea Gertrude Elias Mwombeki awe mke wangu, na ahidi tena baada ya miaka hii 25 ya ndoa yetu takatifu kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Getruda Mombe Elias, utukuzwe ee Bwana, maana kwa wema wako nilimpokea Edmund Cleophas Bejumula awe mme wangu. Naahidi tena baada ya miaka 25 ya ndoa yetu takatifu kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ee Mungu, pete hii niliyomvisha mke wangu Gertrude Elias Mwombeki iendelee kuwa ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Ee Mungu, pete hii niliyomvisha mme wangu Edmund Cleophas Bejumula iendelee kuwa ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwake kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina.
tuwashangilie kabisa wanaporudi.
Pete zao hazijabarikiwa, tunaendelea na mengine.
Sasa Bwana na Bibi Kijogolo mjongee mbele.
Mimi Mikaeli Joseph Kizogoro, utukuzwe e Bwana, maana kwa wema wako nilimpokea Veronica Michael awe mke wangu, na ahidi tena baada ya miaka hii 25 ya ndoa yetu takatifu kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, nikupende na kukuheshimu Siku zote za maisha yangu.
Mimi Veronica, utukuze wewe Bwana, maana kwa wema wako nilimpokea mume wangu, nimempokea Michael Joseph Kizogoro awe mume wangu, na ahidi tena baada ya hii miaka 25 ya ndoa yetu takatifu kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ee Mungu, pete hii niliyomvisha mke wangu Veronica iendelee kuwa ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu, pete hii niliyomvisha mume wangu Michael Joseph Kizogoro iendelee kuwa ishara mapendo yangu na uaminifu wangu kwake kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Hao ni bwana na bibi Kaishozi.
Mimi Fortunatus Martin Kaishozi, utukuzwe e Bwana, maana kwa wema wako nilimpokea Blandina Cletus Mkomawagi awe mke wangu. Naahidi tena baada ya miaka 25 ya ndoa yetu takatifu kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Blandina Cletus Mkomawagi, utukuzwe ee Bwana, maana kwa wema wako nilimpokea Fortunatus Rutebeka Martin Kaishozi awe mume wangu, naahidi tena baada ya hii miaka 25 ya ndoa yetu takatifu kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
E Mungu, pete hii niliyomvisha mke wangu Blandina Cletus iendelee kuwa ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwake kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu, pete hii niliyomvisha mume wangu Fortunatus Rutebeka Martin Kaishozi iendelee kuwa ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwake kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Basi mara baada ya kurudia ahadi, sasa nitapenda nimkaribishe Mjubilei wetu baba paroko wetu James Mweyunge aweze kutuongoza tukiri imani, na baada ya hapo tutamuomba Mungu kwa maombi.